Jina langu naitwa Mary Godfrey Chimoto, ni mtumishi wa halmashauri ya Kibaha kwa chuo cha mtunza kumbukumbu. Ndugu waandishi wa habari, pongezi zetu zimwendee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, hasa kwa kile ambacho amekifanya kwa sisi watumishi kwa kutuongezea mshahara kwa asilimia 23. Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyojua ni zaidi ya miaka 7 kwa sisi watumishi hatukuongezewa mishahara. Tuna kila sababu ya kutoa pongezi kwa rais wetu kwa kile ambacho ametufanyia watumishi. Ametutia moyo na kutupa hamasa ya kuendelea kufanya kazi kwa bidii. Pia katika nyongeza hii asilimia 23 amelenga zaidi kwa watumishi wa kada za chini, ambapo kima chetu cha chini cha mishahara kilikuwa kilingani na kima cha watumishi ambao walikuwa wanapata mishahara mikubwa. Tunaona ameondoa gepu kati ya watumishi wa kada za chini na watumishi ambao walikuwa wanapata mishahara mikubwa. Tunatoa pongezi zaidi pia kwa kuwa mama ameweza kupandisha madaraja kwa watumishi na ametuongezea posho mbalimbali kama za masaa ya ziada. Tunatoa pongezi. Ndugu waandishi wa habari, pamoja na hayo, sisi watumishi wa Kibaha tuko tayari kuhesabiwa siku ya tarehe 23 mwezi wa 8. Tunasema asante.
Vile vile tunashukuru kwa jitihada za Rais kwa ajili ya kutuinua sisi watumishi wa chini kufikia asilimia 23. Tunampongeza sana. Tunaona mema anayoyafanya, kazi zake anazozifanya. Tunapenda kumpongeza sana kwa dhati. Tuko pamoja naye bega kwa bega kuhakikisha uchumi wetu wa nchi unaenda vizuri. Tumeona mifumuko ya bei, hususan mafuta, vyakula viko juu sana, lakini Mheshimiwa Rais anajitahidi kupambana kwa njia moja au nyingine kuhakikisha hali ya nchi inaenda sawa, hata wale wananchi wa kipato cha chini nao waweze kujikwamua kimaisha. Tunashukuru kwa yote ambayo Mheshimiwa Rais anaweza kuyafanya, tunayaona. Tunamwahidi sisi kama watumishi wa Kibaha TC tutakuwa naye bega kwa bega kwa utendaji wetu uliotukuka wa kazi, hatutamwangusha. Tunaahidi kufanya kazi naye kwa pamoja kuendeleza gurudumu letu la maisha. Bila kusahau, tunaendelea kuhamasisha sensa ya watu na makazi. Tutajitahidi kuwa bega kwa bega na Mheshimiwa Rais kuelimisha wananchi, hususan wale wa vijijini na wengine. Ni juzi tu tulikuwa na mkutano wa viongozi wa dini, tulikuwa na watumishi wengine kada nyingine zote mbalimbali. Tunamwahidi Rais kwamba sisi tuko pamoja naye kuhamasisha sensa ya watu na makazi. Nikisema hayo, nashukuru sana, niseme KAZIIENDELEE.
Kwanza kabisa naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Tunatambua sote kwamba zoezi lililopo mbele yetu kwa sasa ni zoezi la kuhesabiwa, na sisi watumishi wa Kibaha tunamhakikishia Mheshimiwa Rais ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwamba sisi watumishi wa Kibaha tupo tayari kuungana na yeye na kuhakikisha kwamba tunahesabiwa, lakini pili, tupo tayari kushiriki katika kutoa elimu kwa raia na Watanzania wenzetu kuhakikisha kwamba nao wanapata haki yao ya kuhesabiwa. Vile vile, ndugu waandishi wa habari, kama mnavyotambua kwamba ukiwa na familia ukajua kwamba una watoto watatu inakuwa rahisi zaidi kukusaidia namna ya kujua unaandaa chakula kiasi gani, lakini kama unakuwa ufahamu una idadi ya watoto kiasi gani, itakuwa vigumu wewe namna ya kuandaa chakula na mahitaji yao ya msingi. Sasa kwa nini tunasema kwamba tunaungana na Mheshimiwa Rais? Tunaungana kwa sababu kupitia zoezi hili tutamsaidia sana yeye kuweza kutambua kwamba ana idadi ya wananchi wangapi na namna gani ambavyo anaweza akawahudumia na kuhakikisha kwamba wanapata huduma zao zile za msingi. Hivyo basi kupitia zoezi hili Pia nisisitize kwa wananchi wote kwamba tushiriki na tuhakikishe tunapata haki yetu ya kuhesabiwa.
Naitwa Rosi Aloisi Haule, mimi ni msaidizi wa ofisi katika halmashauri ya Kibaha mjini. Kwa kweli nipo hapa, napenda kumshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu kwa juhudi kubwa anazozifanya katika kuliongoza taifa la Tanzania. Pia namshukuru kwa kuwa anaweza kupambana katika majanga mbalimbali yanayotupata katika taifa letu la Tanzania, kama janga lilotufikia la ugonjwa wa corona na vita ya Ukraine na Urusi ambayo inasababisha mapungufu makubwa yanayosababisha mfumuko wa bei. Namshukuru mama kwa kuwa anaweza kupambana katika kulikabili hili jukumu kwa kushusha mfumuko wa bei. Nasema asante kwa kutupatia rais wetu na Mungu ambariki ili aweze kumwezesha katika kuifanya kazi yake ya kuongoza taifa la Tanzania. Mama ana upendo mkubwa na sisi watumishi wa hali ya chini ambao ameweza kutuongezea kiasi asilimia 23 ya mshahara ili tuweze kukabili maisha tunayoishi haya ambayo yanasababisha mfumuko wa bei, ili tuweze kukabili maisha yetu katika kusomesha watoto wetu na katika maisha kwa ujumla. Nasema asante kwa Mama Samia Suluhu, maana mama ana upendo na sisi watumishi na ana huruma na sisi watumishi. Sisi watumishi wa halmashauri ya mji Kibaha tunaungana na Mheshimiwa Rais katika zoezi la sensa ya watu na makazi. Tuko tayari kuhesabiwa. Je, wewe?